Tuko hapa na wataalamu wangu, tumepewa kazi ya kuja kuainisha visima ambavyo vilikuwepo toka awali, kuja kuvitambua, alafu watu wetu wa mambo ya drilling ambao tayari wako hapa. Leo tumekuja hapa Ilala Bungoni na maji yanatoka, lakini ubora wake sasa ndo wanaendelea wataalamu kuyafanyia kazi, lakini tunamshukuru Mungu. Kuna mchanga kwa sababu kilikuwa kimekaa muda mrefu, lakini kinafanya kazi. Kwa hiyo tunawaambia Watanzania na hasa wa Dar es Salaam, tuko kazini na tutahakikisha kwamba visima vyote ambavyo vinaweza kutoa maji vitatoa maji.
Kwa jina naitwa Elibariki Joseph Mmasi, mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Tuliagizwa na Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba visima 197 vinafukuliwa au vinafufuliwa na kuvitolea taarifa kwamba vina hali gani. Hichi ni kisima katika visima 9 ambavyo tumevitembelea na kazi ya usafishaji imeanza, na tutaendelea kuvisafisha visima vyote vilivyochimbwa katika jiji la Dar es Salaam ili wenzetu wa mamlaka ya maji kwa maana DAWASA waweze kuyaingiza kwenye system, Watanzania waweze kupata maji. Ni zoezi ambalo tutaendelea nao siku na mchana mpaka tuhakikishe visima vyote vimekamilika. Kila kisima kinapokamilika kinaingizwa kwenye system. Zoezi hili ni mpaka tuhakikishe visima vyote vimekamilika, na baada ya pale hata maeneo ambayo yataonekana yana visima, yana hazina ya maji chini ya ardhi, tutafanya survey na tutashirikiana na watu wa DDCA ambao wana mitambo sasa, watachimba maji yaweze kuingia kwenye mifumo ya mamlaka ya maji. Kwa hiyo ni zoezi endelevu kwa kipindi chote mpaka kuhakikisha kwamba Watanzania wote na wana Dar es Salaam wanapata maji.
Naitwa Renatus Manoga, ni mtaalamu kutoka DDCA. Kama tulivyopokea maagizo kutoka kwa Waziri Mkuu na baadaye akashushwa kwa Waziri wa Maji, na jana akafika katika ofisi za DDCA pale Ubungo, akatoa maelekezo ya kuanza zoezi la ufukuaji au maboresho ya visima ambavyo vilikuwa vifanye kazi kwa muda mrefu. Nasi kama DDCA siku ya leo tumeamua kushiriki katika zoezi hili ili kuzingatia au kufuata maagizo tuliyoambiwa na mkubwa wetu. Kazi inaendelea na tumebainisha visima vingi ambao zoezi hili litaendelea kwa siku ya kesho na kuendelea. Na kweli ni visima vingi ambavyo vilikuwa vitumiki. Kwa hiyo tunafanya flushing pamoja na kujua wingi wa maji ndani ya kisima. Kwa hiyo wataalamu wetu hapa, kama unavyoona hii mitambo itakuwa hapa usiku na mchana. Kuna baadhi ya visima tumeidentify vina maji mengi zaidi ya lita ya 50,000. Kwa hiyo itabidi wakae pale kwa siku mbili, masaa 24, na vingine vina maji kidogo watakaa pale kuanzia saa moja mpaka masaa 12. Kwa hiyo tunawaahidi Watanzania, hususan Watanzania ambao wanaishi jiji la Dar es Salaam ambao kulikuwa na shida ya maji, kwamba ndani ya siku chache zijazo basi maji haya kupitia visima hivi virefu yataunganishwa kwenye mtandao wa DAWASA na maji yatapatikana. Kwa hiyo tunawashukuru sana, ondoeni hofu, tuko pamoja, tunashirikiana wote, timu DAWASA, DDCA na Wizara ya Maji kupitia bonde la Wami Ruvu. Kwa hiyo tuwe pamoja, tushikamane wote pamoja, tusilaumiane, tujenge nchi pamoja. Asanteni sana.